Serikali ya kaunti ya Lamu imetoa onyo kali kwa wauzaji wa dawa za kulevya kwamba watachukuliwa hatua za kisheria. Tunaarifiwa kwamba vijana wengi kaunti hiyo wameangukia kwenye utumizi wa dawa za kulevya.
Idadi kubwa ya vijana katika kaunti ya Lamu ikiwemo wanafunzi wa shule wametumbukia kwenye utumizi wa dawa za kulevya, huku serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti ya Lamu zikiahidi kushirikiana pakubwa kutatua tatizo hili.
Wale wanaotumia wale ni waathiriwa. Wale watu tuwataka ni wale wanaouza mihadharati, hao ndio tunaowataka.
Cha muhimu tunataka nyinyi wadau, sisi tuna deal na supply na nyinyi pia mna deal na demand. Sababu tunasema kama kuna watu hapa wanahitaji unga, itafika tu, hata itoke wapi, hata kama itabidi kusafirisha usiku ama umeibeba kwa tumbo, sababu demand iko.
Manake hatutakaa hapa tuone vizazi vyetu vikiharibiwa kwa sababu ya tamaa ya watu. Na wewe ukiwa unataka kujua athari ya mihadharati, kaa na mama ambaye mtoto wake ameingilia hayo mambo.
Gavana wa kaunti ya Lamu Issa Timamy amesema walioathirika na utumizi wa dawa za kulevya ni wagonjwa, huku kwa upande wake kamishna wa Lamu Irungu Macharia akitaka vijana hao kukoma kutumia dawa za kulevya ili soko kupungua. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.